Nikisimama mbele yenu, hata wenye walikuwa hapa wakati nilikuta nimechange. Si kwa hivi, niko tuna imani nimechange, si vile niliingia. Wakati niliingia hapa, Mungu tu ndiye anajua.
Mm.
Kila kitu iko na wakati wake.
Mm.
Kama itafika usilazimishe.
Yes.
Wewe endelea tu kuomba Mungu na Mungu mwenyewe atakuelekeza.
Mm.
Hakika niko na furaha sana tena sana sana. Tena naambia Mungu wa Israeli, yaani naambia Mungu kweli anaweza.
Mm.
Omba na ungoje wakati wa Mungu mwenyewe atakuelekeza vile utaenda.
Mm.
Wakati nilikuwa natafuta huyu mtoto wangu Bahati, sikujua nitakutana na yeye, lakini nikaambia tu Mungu, basi wacha mapenzi yako yatendeke vile unataka. Nilijaribu njia mingi sana nimfikie, ikashindikana. Mimi nikasema walininyang'anya akiwa mdogo na sasa nang'ang'ana nini na ananisumbua kwa ndoto, acha tu niache Mungu mwenyewe basi afungue njia. Wakati wa Mungu vile ulifika, hata sikung'ang'ana. Mungu mwenyewe ndiye alinielekeza mwito na akaniita na akanipea njia mpaka vile niliongoza nikafika kanisani. Na vile nilifika katika hii church, niliongea na mtumishi, na mtumishi alichukulia vile Mungu ametuma. Hawezi kosa kufanya kazi na Mungu amesema afanye. Nilimwambia Mungu amesema wewe ndio utafanya. Na yenyewe alifanya kazi, ndio mnaona inaendelea ikiendelea. Na tuko na imani Mungu ashatenda. Hata shetani akae ndani ache, Mungu ashatenda, kwa sababu kilichoanzisha na Mungu kitakosa kweli. Mimi mtoto nipeleka akiwa mdogo, mimi simjui, simtambui, lakini Mungu mwenyewe anamtambua. Na vile Mungu alitenda tukakutana naye, mtumishi aliweka tu kwa laini akaniambia, sasa tutafanya. Nikamwambia mtumishi, wacha Mungu mwenyewe afanye tu, aseme wewe ufanye kazi, wewe fanya vile itakuwa, wewe omba tu na mwapee mwenyewe atafanya kazi. Maneno ikatembea ikakuja ikanyamaza. Tutafanya nini? Nikasema wacha inyamaze, Mungu mwenyewe ataifufua. Na hakika Mungu alifufua. Na mtoto mwenyewe akaniita, tukaenda tukakaa chini, lakini wakati nilimfikia pia alifeel huyu ni mama yangu, kwa sababu damu nzito kuliko maji. Hata wasimama hata wapinga aje, huyo mtoto ni wangu. Kwa sababu wakati tulikutana, msimeona nguo zilifanana. Nguo zinafanana wakati wa kwanza. Mimi sikumwambia nafaa hivi, sikumwambia, yeye aliniambia tu mama, uko wapi? Nikamwambia niko Ireki na niko na shughuli ya Cynthia, hata nimekwama huku sijui kama nitafika, hata sina fare. Kaniambia basi nitakutumia fare na ukuje, tunataka tukutane Friday. Sitaki kuongea mingi, ni hivyo tu, tukutane Friday. Na yenyewe tulifika hapa na nikaingia tu hiyo siku, niliingia Thursday, nilitoka Ireki kupeleka Cynthia shule. Kufika tu hivi sikumpigia simu nikasahau, nikaenda kazi. Akanipigia simu, mama, habari? Ilikuwa Thursday jioni ndio nimetoka kazi. Sasa nikwambia tukutane Friday. Uko ready? Nikamwambia yeye. Na umefika poa? Nikasema wewe usiniambie umefika. Nikasema nimefika. Akasema asante. Na vile tulikutana akaniambia na ukuje na usisahau kuja na Michael. Kuja na Michael huyo msanii. Nikasema sawa. Michael naye hapendi kutembea peke yake, akasema lazima nitoke na rafiki. Tukatoka na rafiki yake tukaenda kumkutanisha, na yenyewe tulimpata, alikuwa tayari ametungoja, na tukakaa na tukaongea mawili matatu. Na ukasema sasa tutafanya nini solution? Nikasema kama yeye alifeel tamu yake, pia nilifeel ni mtoto wangu, lakini sasa tunajua wananchi lazima washike kama Thomas. Tukasema sawa, kama wamesema hivyo wache ikuwe vile itakuwa. Na vile Mungu alipanga siku akasema, mama uende Tuesday alafu tukutane tena Tuesday. Akamsahau utaenda kazi? Nikamwambia hapana, nitaenda Monday alafu ndio Tuesday tukutane. Na Mungu akapanga tukakutana Tuesday. Nilifurahi sana kwa sababu aniambia tutakutana wapi, hata miti ya hii church na msanga mtakutana, anasema tutakutana, lakini acha niambia, niambiange kwenye tukutana. Lakini Tuesday akanipigia simu akasema, ma'am, tutakutana within Ngong Road, nitakwambia mahali tutakuwa Ngong Road. Niambii kwenyewe. Sasa nilifika manager wake akaniambia, Bahati anasema tutakutana Ngong Road, Valley Road. Nikasema sawa.
Hiyo siku vile ilifika, tulikutana na nilifurahi sana. Hata vile niingia pale sasa, mimi nitaambia aje watu wangu, na leo ni siku ya DNA. Si watu Mungu, sasa wewe mwenyewe utende ishara. Na nilifurahi sana wakati nilifika tu hivi, Mungu hawezi acha mtu wake. Wa kwanza kunisalamia alikuwa mchungaji. Na akaniambia neema ya Mungu na ikae na wewe. Nikasema basi Mungu, sasa roho yangu imepumua. Kwa sababu sasa utafikaje kwa watu na wewe uone mchungaji wako mwenye Mungu alikuelekeza? Mungu anasema tu wewe enda, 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 nitasimama. Kuwa na imani kwa kila jambo. Na nilifurahi sana, mchungaji akanisalamia. Mchungaji labda alifikiria mimi mchungaji nilikuwa too strong. Na nikasema liwe liwe. Hey, makamera zilikuwa mingi. Tangu sijawahi ona paka mwenyewe nikasema atisalamia, nikasema haki chenye tu mimi nastuka, sijawahi ona makamera hivyo. Hata vile nakaa kwa TV mimi sijawahi ona. Naangalianga TV lakini ni kidogo. Mimi sasa nitafanya, nitaongelesha nani, niache nani? Nikasema tu hapana, nimechoka. Wakaniambia ni asubuhi usichoke. Nikasema niko sawa. Sasa tukaenda pale tukapima. Ilikuwa siku ya furaha kwa sababu Mungu asipopanga kila kitu itaenda wrong wrong. Hata vile yeye alikuwa anaogopa shindano, hata mimi ndiye muoga wa shindano. Lakini ile wakati Mungu akanipea neema, mimi nikatungwa, yeye akaogopa sana. Mungu akipanga kitu amepanga iko. Hiyo siku tena mliona si tulifanana. Yeye hakunipigia simu tunafaa white ikuwe ndani na red. Lakini hivyo ndio ilikuwa. So mnaona kila tukikutana tumefanana. Siku ya DNA tumefanana. Siku ya result tena tukue tu hivyo hivyo, hakuna vile shetani atasimama ndani. Kuna msichana mwingine alikuja, watu wao wanakuja kwa nyumba kunipea mradi, wananiombea, wanasema tata, simama, Mungu atakupigania.